Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu, karibu tena kwa mara nyingine. Nimekusogezea taarifa ambayo imeweza kutrend sana leo katika mitandao mbalimbali ya kijamii ikihusisha mashindano ya kusaka vipaji vya sauti nchini Tanzania ambayo yako chini ya Benchmark Production, wengi tukifahamu kwa BSS. Sasa bwana, BSS ni utapeli uliojaa, na kama watu wangeendelea kukaa kimya basi BSS huko ambako inaelekea ingefikia hatua mbaya, lakini kwa hatua iliyofikia watu wameweza kufahamu kwamba kuna kitu gani ambacho kinaendelea katika Bongo Star Search, wengi tukifahamu kama BSS. Hii ni baada ya mshiriki wa mwaka 2019 kijana ambaye anakwenda kwa jina la Meshack Fukuta kujitokeza hadharani na kusema kwamba mpaka leo hajaweza kupewa kile kitita cha shilingi milioni 50 ambacho alitakiwa kukabidhiwa na Benchmark Production chini yake Madam Rita Paulsen. Bwana bwana. Sasa Madam Rita, haya mambo mbona ni mazito jamani. Kwa kumbe washiriki wa miaka mingi walikuwa hawapati mtonyo. Ndio kama vile ambavyo tuko tunasikia kwamba BSS ina vitu vingi sana ambavyo vimejificha ndani, mbona kama wanakuwa wanapewa ile milioni 50 hatuoni maendeleo yao. Vitu vingi sana vilikuwa vinazungumzwa, lakini sasa siku ya leo Meshack amekuja kufunguka vitu vingi ambavyo vimeweza kufungua kile ambacho kilikuwa ndani na kila mmoja akaweza kutoa mawazo yake. Nikasema si mbaya nije hapa pia tuweze kupiga story mbili tatu na kukuletea taarifa hiyo uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea. Siku ya leo naibu waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza aliweza kuwa na press na waandishi wa habari akiweza kuzungumza kuhusiana na suala hili la kijana Meshack Fukuta kuweza kudhulumiwa au kutokupewa pesa zake na Benchmark Production ambao ndo ana run mashindano ya BSS chini yake Madam Rita Paulsen. Naibu waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza alikipindi akizungumza na waandishi wa habari alizungumza mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi ambalo alibainisha, anasema kwamba mshindi wa BSS mwaka jana ana malalamiko makubwa sana kwa sababu hajalipwa pesa zake. Tunaenda karibu mwezi wa 4 kijana huyu hajapewa pesa zake, na ametueleza kuwa amekuwa akifuatilia yeye na familia yake bila mafanikio yoyote. Ilikuwa ni kauli ya naibu waziri wa habari, sanaa, tamaduni na michezo Mheshimiwa Juliana Shonza alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, na akasema kwamba baada ya kupewa taarifa na kijana Meshack Fukuta kwamba ninazungushwa, ninapelekwa hivi, ninapelekwa hivi, yeye kama naibu waziri ilibidi aweze kufuatilia hili lina ukweli kiasi gani, na baada ya kugundua kuna ukweli na kuna madudu yanaendelea, ndio maana naye akajitokeza hadharani kuweza kuzungumza na waandishi wa habari waweze kufahamu kitu gani ambacho kinaendelea. Hakuishia hapo, ameweza kutuma barua, ameweza kufahamisha uongozi wa Benchmark Production uweze kufika ofisini kwake haraka iwezekanavyo ili kuweza kumalizana na Meshack Fukuta, kumpatia pesa zake na hili jambo liweze kuisha, kwa sababu anasema kwamba kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea nyuma. Wameshamuita Madam Rita, Madam Rita ameshatoa sababu zake, lakini anasema ni sababu zingine ambazo zinakuwa kama vile hazina ukweli, kwa sababu wanatoa sababu sijui mdhamini amekuaje, na wao mdhamini wanamuona na wanaambiwa mdhamini hayupo Tanzania, kitendo ambacho kama wizara wanasema kinakuwa sio kizuri, na ukizingatia mgeni rasmi katika mashindano yale alikuwa ni yeye Mheshimiwa Juliana Shonza, kwa hiyo inakuwa sio sawa. Nikukumbusha ilikuwa ni tarehe 24 ya mwezi wa 12 mwaka 2019 ndipo ambapo mshindi wa BSS mwaka 2019 alipatikana, kijana kutoka Mbeya na kwenda kwa jina la Meshack Fukuta. Na kama unakumbuka ulikuwa ni mchuano mmoja Mkali sana, waliingia wakali wa wakali, lakini kumbe sio Meshack Fukuta peke yake tu ambaye anaidai BSS. Hata mshindi wa BSS mwaka 2018 Sarafina Michael amejitokeza hadharani na yeye kusema kwamba anaunga mkono hichi ambacho kinaendelea, kwani na yeye pia aliweza kudhurumiwa pesa zake. Kwa hiyo kumbe kumekuwa kuna dhulma ambayo inaendelea ndani ya Benchmark Production, na baadhi ya watu wanasema kwamba kwa nini kama washiriki walikuwa wanayaona haya waliendelea kuyafumbia macho, hawakuweza kusema mapema? Basi hata tunasema kwamba kukata mzizi wa fitna ungekuwa umeshakatwa muda mrefu sana, lakini wao wameendelea kukaa kimya mpaka huyu kijana alipoamua kujitokeza hadharani, ndo Sarafina naye anakuja kuzungumza. Peter Msechu naye ametia chumvi kidogo, kumbe hata Peter Msechu inaonekana naye milioni 50 hakupatiwa. Tukumbuke Peter Msechu pia alishiriki BSS, alishinda. Kala Jeremiah alishinda, Walter Chilambo, Kayumba na wengine ambao walishinda huko. Sasa maswali yanakuwa mengi. Kwa hiyo ile cheni yote haijawahi kupewa pesa. Wacha tuone kinachoendelea. Kwa mujibu wa kijana ambaye alijitokeza hadharani na kuzungumza, anasema alipatiwa shilingi milioni 1. Milioni 1 hiyo katika zile milioni 20, kwa sababu mchanganuo uko hivi: unaahidiwa kupewa zawadi ya shilingi milioni 50, alafu unapatiwa shilingi milioni 20, zile milioni 30 unasimamiwa kurekodi audio na video. Kwa hiyo wanataka kuleta video yenye quality, wasimamie audio ikae vizuri, kwa zile milioni 30 zinaenda kule. Lakini hata zile milioni 20 hakuweza kupewa, alipatiwa shilingi milioni 1. Na kwa mujibu wa Meshack anasema hii milioni 1 si kupewa yeye tu, walipewa washiriki wale wa kuanzia wa kwanza mpaka watano walioingia top 5, wote walipewa zile pesa. Kwa hiyo hawezi kusema kwamba ilikuwa ndo sehemu ya ile milioni 20, ile ilikuwa ni kama vile motisha au pongezi. Lakini anasema kwa upande wa hiyo milioni 30 ya production, kufanya ngoma, video na audio, aliweza kubahatika kufanya ngoma moja, na walipoisikiliza na kuitazama wakasema hawawezi kuifanya hiyo project, kwani wanasema ipo chini ya kiwango na wanaona sio nzuri. Haikuwa kesi, aliamua kufuatilia yeye na familia yake ili aweze kupata msaada, lakini hakuna msaada wote alioupata. Wamekuwa wakimzungusha, wanaingia huku wanatokea huku, mwisho siku majibu yakakosekana. Baada ya kufika katika meza ya Wizara ya Habari, Sanaa, Tamaduni na Michezo, naibu waziri huyo Juliana Shonza waliweza kumuita Madam Rita na timu yake Benchmark Production, na walipowauliza kwa nini imekuwa hivyo, wakasema kwamba changamoto kubwa imekuja kwa mdhamini ambaye ni Star Media, Star Times. Kama unakumbuka, Star Times ndio walikuwa wanadhamini shindano la BSS mwaka 2018 na hata mwaka 2019 pia ndio walikuwa wadhamini wa shindano hilo. Kwa akasema kwamba uongozi wa Star Media haujaweza kurejea nchini. Uongozi wa Star Media haupo kutokana na janga hili la corona ambalo limeendelea kuiathiri dunia. Kwa hiyo uongozi wa Star Media wakirejea, basi wataweza kufanya malipo ya mtoto huyo. Lakini pia naibu waziri Juliana Shonza baada ya kuambiwa hivyo akasema kwamba kwa kuwa uongozi, akajibiwa kwamba kwa kuwa uongozi wa Star Media haupo, kwa hiyo pesa hawajaweza kulipwa. Lakini akaanzia na hilo la kusema kwamba uongozi wa Star Media haupo, akasema ni uongo. Kwa hiyo anasema BSS ni waongo. Kwa mujibu wa naibu waziri anasema kwa sababu siku ya tarehe 30 mwezi wa 3 TBC walikuwa wana uzinduzi wa kipindi chao kinaitwa TBC Aridhio. Anasema alivyohudhuria pale katika uzinduzi wa kile kipindi cha TBC aliwaona viongozi wa Star Media walikuwepo, baadhi ya viongozi. Anasema hadi Juma Sharobalo yupo nchini, ameshatoka China, sio kwamba eti viongozi hawapo. Kwa hiyo hicho kitendo cha uongozi wa Benchmark Production chini ya Madam Rita kusema kwamba Star Media viongozi wao hawajaingia nchini ni uongo katika hilo. Na anasema kwamba baada ya kufuatilia kwamba Star Media ni kweli hawajatoa pesa, Star Media wanasema wao wamelipa pesa zote ambazo waliahidi kama wadhamini, na wanasema walikuwa wakizilipa kwa awamu. Walianza kulipa toka mwaka jana mwaka 2019 na wamemaliza kulipa pesa hizo mwezi wa kwanza mwaka 2020, na maanisha mwaka huu ndipo ambapo pesa hizo zilimalizika kulipa. Kwa hiyo naibu waziri anasema kwamba utetezi huo si wa kweli, ni uongo, utetezi ambao aliutoa Madam Rita na Benchmark Production kwamba uongozi wa Star Media haupo Tanzania na bado haujawalipa pesa. Kwa hiyo kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea, na amesema kwamba kama wizara haiwezi kufumbia macho mambo kama haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika mashindano haya. Vijana anasema wanajituma, wanatamani kufikia sehemu kubwa, lakini mambo kama haya yanakuwa yanatokea, anasema si vizuri. Kwa hiyo lazima watalisimamia hili na wahakikishe Benchmark Production wameweza kumpatia pesa zile kijana Meshack Fukuta. Unajua, si kwa sababu eti sasa hivi itakuwa ni huruma ya Benchmark Production kumlipa, inatakiwa wamlipe kisheria kabisa, kwa sababu unapoingia katika yale mashindano na yakatangazwa na yakawepo kisheria, kwa hiyo hata wewe pia unapaswa ulipo kisheria. Kwa hiyo hili jambo limekuwa kubwa kiukweli, kila mmoja amekuwa akilizungumza kwa upande wake. Sasa mwanadada ambaye anakwenda kwa jina la Sarafina Michael, huyu ni miongoni mwa wadada ambao walipita katika mashindano hayo ya BSS, na nakumbuka yalishiriki mwaka 2018, alitokea katika jiji la Mwanza. Yeye ni mkazi wa jiji la Mwanza, lakini yuko kule Dar es Salaam anasoma chuo pale Mlimani. Sasa Sarafina pia aliweza kwenda Screenshot. Hii ilikuwa ni live, I think, sijui ilikuwa ni channel gani ilikuwa ikirusha live kipindi naibu waziri akizungumza na Meshack, na walikuwa wameandika kwamba mshindi wa BSS hajalipwa pesa zake, naibu waziri Shonza azungumza. Sarafina akaposti ile screenshot na kuandika kwamba the truth will always come out, akamtagi pale yule kijana Meshack Fukuta, alafu akasema they say if you stand for the truth you always stand alone, but not this time my brother, I have your back, akimaanisha kwamba ukweli siku zote ipo siku tu utaweza kutoka nje na utafahamika. Na anasema kwamba ukiamua kusimama na ukweli siku zote utasimama peke yako na watu wanaweza kukukimbia. Akasema lakini kwa hili kaka yangu nitakuwa nyuma yako, but not for this time my brother, I have your back, akimaanisha kwamba katika hili hapana, nasimama na wewe. Watu wakasema ha, hadi Sarafina? Kwa hiyo Sarafina naye hakulipwa? Kwa sababu kama alilipwa asingeandika hii kauli kwamba ukweli utabakia kuwa ukweli tu siku zote, na kama utaendelea kuuficha ipo siku tu ukweli utatoka nje. Na akamwambia kwamba unapokuwa unataka kusema ukweli watu wote watakukimbia, ila katika hili ndugu yangu mimi nasimama na wewe na nitapambana na wewe. Ilikuwa ni caption ya Sarafina akimuunga mkono. Watu sasa wakaanza pale kutiririka na comment kwamba ha, sasa BSS ya nini? Mtu mwingine akasema kwamba jamani, Madam Rita si ana msiba, msubiri amalize msiba. And by the way, Madam Rita amepigiwa simu kuulizwa anazungumziaje hili ambalo linaendelea katika mitandao kwamba amekuwa akidhulumu, lakini pia amekuwa hawalipi watu, na kauli iliyotoka naibu waziri kuitwa katika ofisi ya naibu waziri analizungumziaje? Madam Rita alichojibu ni kwamba ana msiba, atakapomaliza msiba basi hayo mambo ndo ataweza kuyazungumza, lakini amesema kwamba aachwe kidogo, ana msiba. Na nikufahamishe tu kwamba ni kweli Madam Rita amefiwa. Yule Mtanzania wa kwanza ambaye alifariki kwa corona ni ndugu yake, anaitwa Idi Mbita, ameshakuwa marehemu, Mwenyezi Mungu ampunguzie adhabu ya kabri. Tuliona ndio yule alitangazwa na wizara kwamba amekuwa Mtanzania wa kwanza kufariki kwa corona, ni shemeji yake na Madam Rita, alikuwa amemuoa mdogo wake Madam Rita. Kwa hiyo Madam Rita sasa hivi ana msiba mzito na amekuwa akishare toka zile taarifa zimetokea kwamba mgonjwa wa kwanza Tanzania kufariki kwa corona, Madam Rita amekuwa akimposti tu. Ukienda katika peji yake utaona nini namaanisha, amekuwa akiposti tu picha za marehemu walipokuwa akipiga naye nini na nini. Kwa hiyo Madam Rita ana msiba, ndio majibu ambayo ameyatoa. Watu wanauliza, huyu amejitokeza hadharani, ule mrorongo wa watu wote ambao wamekaa takriban miaka 10 ya BSS, wao vipi walilipwa? Pili amejitokeza Sarafina Michael wa mwaka 2018, naye pia hakulipwa. Watu wanauliza vipi kwa Kayumba? Watu wanauliza ukimtoa Kayumba nani mwingine? Kuna Frida Amani yule mtangazaji wa East Africa Television. Watu wanasema vipi kwa Peter Msechu? Vipi Walter Chilambo? Vipi Kala Jeremiah? Vipi na wengine ambao huko nyuma walishapita? Jamani, ndio maana kuna wengine tulikuwa tunawaona wanaumwa kabisa. Watu wanasema kwamba kama mtu alipata milioni 50 lazima apate mtaji wa kuanzia biashara ambayo ingeweza kumwendeleza. Sasa kumbe kuna mambo mengi sana ambayo yako nyuma ya BSS. Wacha tuone kitakachotokea. Tunamwombea uzima Madam Rita amalize msiba, atakaporejea tutayajua mengi ambayo yatajiri. Kubwa zaidi ni wewe kuweza kukaa na YouTube channel yetu ili tuweze kufahamisha mengi zaidi ambayo itakuwa inaendelea kujiri katika jambo hili kubwa ambalo watu wamekuwa wakilijadili kwa namna tofauti tofauti. Mimi naitwa Fatma, asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.